Tunakuletea ufunuo, unabii, maarifa ya Mungu na nabii wa ishara Tanzania. Karibu.
Naam, shalom shalom mpenzi mtazamaji unatutazama kupitia kipindi chetu cha unabii wa kila mwezi, na sasa tunakuletea unabii wa mwezi wa sita, na kama hivi unavyotuona hapa mpenzi mtazamaji unatutazama ukiwepo Tanzania na wewe ambao uko nchi za jirani hapo, basi Mwenyezi Mungu azidi kukuweka zaidi na zaidi. Na leo kama unavyotuona hapa niko na nabii wa ishara Tanzania na pia niko na mtangazaji mwenzangu hapo anaitwa Peter.
Naitwa Peter Ntake, karibu.
Asante sana. Na mimi naitwa pia Besa Mchare Sifwezi, ni mtangazaji wa hapa hapa kipindi cha unabii wa kila mwezi. Nabii wa ishara Tanzania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza nimefurahi sana kukuona na pia pole na safari na pia hongera sana kwa kurudi salama.
Nashukuru Mungu sana.
Wapenzi watazamaji wanaotutazama hapa kupitia kipindi chetu cha unabii wa kila mwezi wanatamani kujua sana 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 hapo ifikapo unabii wa mwezi wa sita.
Ndio.
Unabii wa mwezi wa sita wanatamani kujua Tanzania kutatokea nini.
Ndio, ni kweli.
Sasa mimi nikaona kwamba siwezi kulijibu, inabidi nikuletee wewe moja kwa moja, kwa sababu Watanzania wanakuamini na mataifa mbalimbali wanakuamini. Unabii wako ni wa kweli na nabii ni wa kweli, nabii wa ishara wa Tanzania. Karibu sana mtumishi.
Basi asante sana, nakushukuru sana mtangazaji.
Amina.
Kupata nafasi pia kuweza kuwa pamoja nami kwenye hoji leo.
Amina.
Nadhani kwenye ofisi kwenye nani yetu ni mara ya kwanza.
Amina.
Na nakukaribisha sana pia kwa ajili yako na wengine wote ambao wangependa kuja kunihoji katika vipindi kama hivi wanakaribishwa.
Amina.
Na uzuri ni kwamba ni madhabahu ambayo sasa watu wameshaifahamu.
Amina.
Kwa masuala ya kinabii kwa taifa ni madhabahu tegemeo.
Amina.
Na sio tu kwa watu wa kawaida, mpaka viongozi huwa wanakaa attention kusikia kuna nini tutarajie kupitia hii madhabahu.
Amina.
Niseme tu kwamba huu ndio wakati ambapo tunatakiwa niseme mambo muhimu. Kwanza leo nitazungumza habari ya mambo ya mwezi wa sita, lakini nitazungumza mambo ambayo yanaweza kutupeleka, yani sura, nitatoa sura tazamio, sura taraji ya kuelekea uchaguzi. Tunaelekeaje kwenye uchaguzi katika hali kama hii tutakapokuwa tumefika kwenye uchaguzi? Unajua bado kabisa uchaguzi, lakini nazungumzia kwamba kwa hali tulionayo, nitazungumzia leo miezi sita nini kinataka kitokee baada ya kuzungumzia ya mwezi, lakini nitazungumzia pia kutokana na hali iliyopo tunaweza kuendaje mbele. Maana hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza, na kwa sababu viongozi pia wanataka kusikia kutoka kwetu, wanataka hekima za kinabii ziwawezeshe kujua wanaendaje sasa katika hii. Unajua katika nchi yetu kwa sasa hivi mfahamu kwamba viongozi wenyewe pia baadhi yao wameshachoka sana. Wamechoka kutokana na mapito wanayopitia. Si wao wameyataka, ingawa wametumiwa kuyapata hayo wanayopitia. Lakini Tanzania yenyewe ndio labda niwapeni mfano, Yuda alitegemea kumsaliti Yesu?
Hapana.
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 Alitegemea kwamba anamsaliti Yesu na anauawa?
Hapana.
Ndio maana baada ya hilo kosa alitafuta hela, zile hela alichukua akazipeleka kwa wahusika. Hawa viongozi wenu wa Tanzania pia msifikiri kila wanachofanya wanaelewa. Kuna vitu wanafanya hawajui kwa nini wanafanya, kwa nini walifanya. Na wenyewe wanahitaji wakati mwingine msaada wetu, washauriwe, wasaidiwe. Unajua Tanzania ni nchi kubwa, ni dude moja kubwa sana ambalo ukiangalia wakati mwingine ukiwa pale juu kama kiongozi unaweza kaona aka kadude kadogo, lakini yanapotokea maafa ndio unajua kwamba hili dude kumbe ni kubwa, kumbe sio la kuchezea chezea hili. Unaona? Kwa sababu hiyo hawa watu mnaweza mkawaona kama vile wana kila kitu, lakini ni watu wanaohitaji msaada wa maombi. Waombewe hawa. Kwa sababu gani? Ndio wapo pale sasa. Tayari mambo mengi yameharibika, lakini ndio wapo pale sasa na inabidi nchi endelee. Wewe unafikiri nini kinatokea? Kwa mfano Leo hii akitokea rais akisema mimi natangaza kuanzia leo mimi sio rais, mnajua kinachotokeaga? Ndio maana kuna watu wanatamani pengine labda hata rais atangaze tu kwamba mimi nimeamua kupumzika kuanzia leo, lakini hata yeye angetamani hawezi kufanya hivyo kwa sababu ya hatari inayoweza kutokea anapoamua ghafla kusema mimi bwana sasa napumzika. Ndio maana wakati mwingine viongozi wanaweza wakaingia kwenye matatizo ambayo wanaona kabisa yanaweza kampelekea kwenye matatizo mazito, lakini sasa hana ujanja kutoka pale, inabidi hayasubiri tu hayo matatizo mpaka yamkute. Kwa nini? Kwa sababu yani huwa wanatumiwa kufanya mambo katika taifa lao wakati mwingine bila wao kujua, bila wao kutegemea. Unaelewana vizuri? Yaani bila wao kutegemea kwamba angefanya hayo anayoyafanya. Unaweza kusema hawa wanafanya kusudi. Sawa, Yuda alivyofanya usaliti pale, alikuwa amekusudia. Kama alikusudia, kwa nini hela tena baadaye akatamani azirudishe? Upeo wa mwanadamu sio wa 100% kuelewa mambo. Kwa hata viongozi wetu, hata rais hana upeo wa 100% kuelewa anachokifanya kuwa ni sahihi au sio sahihi. Sasa anapokuwa ameshakosea, tunatakiwa tuendelee kufanya jambo la kumsaidia amalize hiyo ngwe iliyosalia, hata iwe ni ya muda gani, hata ingekuwa ya mwezi, hata ingekuwa ya miezi, hata ingekuwa ya mwaka au miaka. Anahitaji bado sisi wenyewe kuomba Mungu amsaidie amalizie hiyo ngwe salama, ili nchi ibaki salama. Kwa sababu akiamua pale kusema mimi leo kwa mfano pupu pupu sipo, yaani mimi sihitaji tena kuwa rais kuanzia sasa, atangaze tu mimi sihitaji kuwa rais. Bahati nzuri mzee wetu pale yeye amepitia kwenye mambo ya serikali huko, alikuwa kwenye kitengo cha usalama. Sasa hebu imagine, unajua kinachotokea? Kuna watu waliokuwa wanampenda na kuna watu waliokuwa wampendi. Kutagawanyika makundi haya
Mawili.
Wataanza waliokuwa wanampenda watataka aingie mrisi wao, waliokuwa wampendi nao watasema hatutaki, tunataka aingie mrisi wetu. Unafikiri kazi yake itakuwa ni ndogo? Kazi yake kubwa. Kwa hiyo tumuombee hapo atakapoishia aishie vizuri. Unanielewa? Aishie vizuri kwa maana kwamba aliache taifa likiwa salama. Yaani hata kama watu sijui watakaa watataka sijui labda mwaka mmoja tu waishie hapo, yani au wewe mwenyewe atataka hivyo, hakikishe kwamba taifa analiacha katika mfumo ambao linaendelea kwenda.
Amina.
Yeye ni binadamu, hatuwezi kujua ataishi miaka mingapi, sawa? Lakini aendelee kuliweka taifa ambapo anapokuwa hayupo ghafla au katika mfumo, taifa libaki salama.
Salama.
Kwa hiyo maombi ni muhimu.
Amina.
Hatumuombei kwa sababu ni mwema. Taifa yani ndio dereva sasa, utafanya nini? Si tunaelewa vizuri?
Amina.
Ndio kashika usukani kule sasa. Yaani ukisema sasa tusimuombee au tumuombee tu mabaya ampate ghafla bu papa. Sawa, yashampata. Baada ya kumpata hicho kinyang'anyiro kitakavyokuwa kinagombaniwa, mna uhakika mtakuwa salama hapo? Si lazima aliweke taifa katika mfumo fulani, au yani asaidiwe kuliweka taifa kwenye mfumo fulani akiwepo bado mpaka atakapokuwa kwenye hiyo nafasi ameshaiachia, taifa liendelee kwenda salama. Ndio ninachosema mimi aombewe, ili kuna vitu navisikia sikia, kuna vitu navisikia sikia navyopita pita, kuna watu wanavisema. Mara nyingi watu wanapoongea kuna vitu vingine vya kweli, vingine sio vya kweli. Naogopa sana hivyo vitu vikiwa vya kweli. Kuna mmoja anasema hivi, kuna vitu nimeona, message moja tu nimeiona hiyo ikanishangaza sana. Anasema hivi, unajua sasa hivi inaonekana kama vile viongozi ni watu walopokaji, tuseme hapo. Ila wanaolopoka wakati mwingine inawezekana ukweli au si ukweli. Anasema inaonekana kama vile viongozi ni kama wanataka kufanya ile sasa tukose wote. Unaona? Sio wao wanasema, watu mtaani. Nimeona message, kuna message nimeiona kwenye mtandao huko. Anasema hawa nani viongozi wa chama hiki tawala kama vile wanataka liwalo na liwe tukose wote. Sasa hiyo maana yake nini?
Si maana yake nchi ikuharibika? Si ndio maana yake? Mkose wote nchi siharibike.
Ndio.
Hilo ndio tunalosema tuombe lisiweze kuwaingia kichwani viongozi wakalifanya hilo, kwa sababu si wao wanaliwaza, ila watu washaanza kuhisi. Haya, wanalihisi. Je, likiwa kweli, si maana yake itakuwa ni tatizo kubwa? Tuwaombee hawa viongozi wanaokwenda, ili taifa linaenda kuwa upya. Kwa hiyo tuwaombee walipeleke kwenye njia, wasilitupe polini, liende kwenye njia. Watakapofika wao kuwa hawapo pale kwa njia zozote, taifa liendelee safari bila shida yoyote. Amen.
Amen.
Nahamasisha taifa waendelee kuombea hivi hivi individually, watu kwenye makanisa yao, kwenye dini zao, waendelee kuombea taifa liende salama. Ninakwenda kusema mambo ambayo natarajia kutokea katika taifa, mambo makubwa makubwa yanayotarajiwa.
Amina.
Taifa liko majira ya nyoka katika mafumbo. Kwa wale wajinga vyovyote watakavyonitafsiri, kwa sababu ninajua tafsiri za watu tofauti na tumeshazoea, tuna miaka mingi. Wakati tulipookoka tuliitwaga wajinga, lakini sasa hivi wanatuita werevu baada ya kuona matokeo. Wakati naanza kutabiri wengine walioniona mimi mchawi, walipoona naendelea kutabiri yanatokea, wengine wakasema kwa kweli wewe nimekubali wewe ni mtumishi. Wengine wakasema nisamee baba, nilikuwa najua kwamba wewe ni wale wale. Kwa hiyo na wajinga hawataisha, wataendelea kuwepo. Kwa hiyo kwa wajinga niseme tu kwamba vyovyote watakavyosema, lakini mimi nasema ni majira ya nyoka. Waniite mchawi sawa, hata Daniel aliitwa, Yesu mwenyewe aliitwa hivyo. Aliitwa mkuu wa pepo, Beelzebuli. Si ndio aliitwa hivyo?
Na
Kwa hiyo sisi ukituita majina ya uchawi tunakuona mpumbavu tu na ujinga wako, yani hatukuelewi kwa sababu sisi tuko level nyingine.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa wale ambao wananiheshimu, wananielewa, basi majira ni ya nyoka kwenye mwezi huu wa 8. Ni vipi mpaka utakapoingia kwenye chuo cha nabii hapa utaelewa. Leo nilikuwa nawaelewesha kidogo hapa. Kutatokea mambo haya. Majira hayo ya nyoka yana sumu ndani. Ni majira yenye sumu ndani na yamepinda pinda. Kwa hiyo kuna ishara ya msiba ambao lazima utatokea na utakusanya watu katika nchi. Sio lazima uwe mmoja, inaweza ikawa hata zaidi ya mmoja. Ila nauona sura ni ya msiba ya moja kwa moja. Kuna ishara inayoonyesha kuwa chama tawala kitaondokewa kwa namna ya mtu, kitaondokewa kwa namna yoyote, kwa namna yoyote. Yaani aidha mtu mwenye jina kuachia kiti, na pia inaonyesha kuondoka, kwa maana kuondoka katika hali ya kukusanyikiwa, ambayo maanake inaonekana kuondoka kifo. Kuondoka kifo. Kwa hiyo ikitokea ameondoka kwenye nafasi yake ni mojawapo hilo, lakini kuondoka kwa kufiwa pia ni mojawapo, Chama cha Mapinduzi. Lakini inaonekana pia kuna ishara Chadema nayo itapoteza mtu muhimu au ataondoka kwenye nafasi fulani kwenye chama chao, watapoteza. Na inaonekana watapokea sura ya sura ngeni, yaani watapokea wageni. Lakini katika kupokea wageni wajihadhari. Mwezi wa 6 au Chadema wakipokea wageni, hao wageni wajihadhari kwa mwezi wa 6. Wakipokea wageni watakuwa ni wageni ambao wanakuja kwa sura mbili, yaani sura ya kuwa mgeni lakini ndani yake kwa ajili ya uharibifu kwa mwezi wa 6. Lakini wajihadhari, wajihadhari. Yaani inamaanisha kunawezekana wakaingia watu kwenye chama chao kwa lengo la uharibifu. Na watahadharisha, na nasisitiza kwa mara ya tatu, wanawezekana wakaingia watu kwenye hicho chama kwa lengo la uharibifu kwa sababu ya majira yanavyoonyesha. Sababu ya kwanza majira. Sababu ya pili, kwa sababu ya picha inayoonekana ya hicho chama, tayari adui anakitolea macho. Na adui sio lazima awe mtu wa chama fulani. Maanake kuna adui wa nchi yetu anakitolea macho chama ambacho kikionekana kama vile ni tegemeo hivi kwa watu wengi, kinaweza kikatumiwa mamluki wa ajabu na wala wasielewe. Tunaelewana? Sisi tumeelewana vizuri?
Amina.
tumeelewana.
Nimeizungumza hiyo muweze kuelewa. Kwa hiyo chama hicho kilindwe, kwa sababu hicho ndio ambacho wakati chama kile kingine Kwa bahati mbaya kimeingia kuumiza mioyo ya Watanzania. Hiki kingine kinafanyika kupoza. Hii maana ya kuwa vitu viwili kama macho mawili, pua mbili, zina maana kubwa sana. Watu wasibeze vyama vingi. Wakati chama kimoja kinapofika mahali kufanya uharibifu, hakuna chama kingine cha kuwapoza wananchi, nchi inakuwaga hatarini sana. Lakini watu kunapokuwa na chama kingine, watu angalau wanakuja kupozwa na kile chama kingine. Nchi inafanyeje?
Inasonga mbele.
Inasonga mbele. Kwa hiyo msibeze, madam vyama vyote ni vya nani? Vya Watanzania.
Amina.
Okay? Tukio lingine naloliona hapa, maombi mazito yanatakiwa afanyike kwa mtu mkuu wa chama hiko cha Chadema anaitwa Tundu Lissu, kwa sababu mwezi huo kuna jambo la kuumiza moyo wake na kuumiza hisia zake kutokana na aidha taarifa mbaya ama jambo baya ambalo litakuwa limetokea. Sijui itatokeaje, mimi sijui. Yaani hali ngumu ya kihisia inaweza kusababisha tatizo kwake. Ni mwezi ambao hisia zitamuumiza sana. Sijui itamuumiza kwa vipi. Mungu amsaidie, amlinde, sababu ni Mtanzania na anahitaji kujenga taifa hili pia. Namba 5, kuna ishara ya mmoja wa wakuu katika serikali ataitisha kikao na kujadili jambo la hukumu ya kuumiza moyo wake kuhusu kosa lisilotaka kuisha bila adhabu. Hapa pagumu hapa. Wakati naandika nilikuwa naandika napata sauti inavyokuja, napokea yale maelekezo, nashindwa kuelewa. Kosa lisilotaka kuisha bila adhabu. Yaani kuna kosa ambalo limeng'ang'ana linataka kutokea adhabu ndio liishe. Halitaki kuisha hivi hivi. Itasababisha kuna kikao kitafanyika, yani kunaonekana kutafanyika kikao kwa ajili ya kujadili jambo ambalo linahusiana na kosa ambalo limeng'ang'ana kung'ang'aniza ili adhabu itokee, adhabu itokee. Yani adhabu ni kama vile uwajibikaji, yani kwamba ni kama vile kuna kosa linalazimisha watu fulani wachukuliwe hatua alafu hawachukuliwi, sijui naelewa.
Amina.
Litasababisha wafanye kikao wajadili, sasa hapa tunaendaje? Kunaonekana kikao kinaonekana na ni mkuu, kuna mkuu atakiitisha kikao. Yani kuna kosa linalodai hukumu ili liishe, ingawa wao walitamani lipite kwa amani. Yani wao walitamani jambo hilo liishe kwa amani, lakini hilo jambo limekuwa king'ang'anizi. Ni jambo gani sijui, wao watakuwa wanajua. Kuna idara kadhaa za serikali ambazo zinaanzia majina ya herufi zao T. Hapa ni idara za serikali tu zinaanzia jina T, zitakumbwa na majonzi na matukio ya hasara na mambo ya kusikitisha pengine kwa watu wao. Yaani mfano labda kashtakiwa mkuu, kaondolewa kwenye nafasi yake, kafariki, matukio kama hayo. Taasisi za jina T, mtajua humo ndani, najua kuna waombaji, mtaombea huko, mtaomba huko kwenye hizo taasisi, maana kuna waombaji wamo humo. Unajua humo serikalini hawakai wanyama, wanakaa watu, afu wengine wako humo mwenye waombaji humo humo wanaomba. Kwa hiyo mtaombea makanisa pamoja na taasisi zenye majina T, B, K. Kuna majonzi na mambo ya kusikitisha wanakwenda kupitia mwezi wa 6. Hapa ni makanisa pamoja na taasisi zenye majina T, B, K. Sio zote, nimeandika nyingi kati ya hizo taasisi zitapitia mambo ya kusikitisha, yaani mambo ambayo sio mazuri, pamoja na misiba. Okay, miezi 6 tangu sasa nchi itapitia mambo yasiyotarajiwa, ikiwa ni kupoteza watu muhimu kwa njia ya misiba na kwa kutolewa katika viti kwa makosa mbalimbali, ili kutimiza unabii wa mabadiliko ya majira ya nchi, majira mapya yanayokuja na viti vipya kujenga upya taifa la Tanzania, kwa kuwa kabla ya uchaguzi mkuu wa 2030 nchi itapitia mageuzi ya lazima ambayo hakuna mtu ataweza kuyazuia. Itapitia tu mageuzi ya lazima ili kuleta sura mpya ya taifa itakayounganisha watu kwa pamoja katika uchaguzi utakaokuja ujao, Ambao utasimama kwa sura ya chuma na udongo kinabii. Uchaguzi utakaotokea 2030 utakuwa unasimama kwa sura ya chuma na udongo, mchanganyiko maalum. Yaani utaunganisha watu, utakaoleta sura mpya kabisa katika uongozi wa kitaifa. Narudia tena, uchaguzi huo utaleta sura mpya katika uongozi wa kitaifa. Utaleta sura mpya katika uongozi wa kitaifa. Hii inamaanisha kwamba katika hali tunavyokwenda kuna mabadiliko mengi yatakwenda kutokea hapo. Yaani viongozi wenyewe waliopo watayaleta mabadiliko, watasababisha mabadiliko wenyewe, naye yatakuja, iwe ni kwa kutaka wenyewe au kwa hali itawalazimisha, lakini kwa sababu nchi yoyote inajiendesha yenyewe. Yaani waliopo mle ndani wanafuata nchi inavyoenda. Yaani nchi imekaa kama treni. Yaani haiendeshwi na rais. Rais akitaka ipeleke anapotaka inagoma. Itataka yenyewe iende kwa namna fulani. Kwa hiyo taifa lolote, ndio maana tunasema mkuu wa mataifa yote huwa ni Mungu. Ndio ujue Mungu ndio reli yenyewe. Yaani akinyoosha taifa liende hivi, hata ulazimishe liende hivi aliendi. Ukilazima aliendi, yani mpaka wewe utaondoka mwenyewe. Sisi tunaelewana vizuri?
Amina.
Kwa hiyo mimi ninachoamini viongozi wetu wa taifa wameshaisoma hali, wameiona hali ilivyo, watalazimika kuifuata hali inavyokwenda, hawataweza kuizuia hiyo hali ya taifa linavyotaka kwenda, hawataweza. Na hili nilishasema kipindi kadhaa kwamba taifa hili limebakia na warithi, yani mababa wameisha, wamebaki warithi, na ndio maana nguvu inatumika nyingi. Kwa nini awe yule? Kwa nini awe kaka? Kwa nini awe mdogo wangu? Kwa nini awe yani msimamizi wa mirathi? Kwa nini awe yani, ni kama taifa ambalo watu wanagombea mirathi. Kwa kawaida taifa huwa linaenda marais mwisho hawa watano, akifika wa sita maana yake ni utawala, yani wa sita huwa inakuwa kidoti. Hata Kenya wakiingia rais wa sita atakuwa ni mwanamke ama mwanaume ambaye ana hali ya tofauti na wengine wote waliopita. Unanielewa?
Amina.
Kwa sababu vidole ni vitano na utawala unagomea hapa.
Amina.
Wa sita anaitwaga ni mtu mtawala wa sita, anatafsirika kibibilia, anatafsirika kama mtawala dhaifu. Sasa ndio maana huwa anaweza akawa mwanamke au akawa mwanaume ambaye ana mambo fulani mpaka mnashangaa huyu vipi mbona tumuelewi? Nanielewa?
Amina. Vipi kuhusu nchi za jirani?
Nadhani hatuko huko bado, hatujafika huko bado. Hapo nimemaliza kuhusu Tanzania.
Twende kwenye mataifa jirani na sisi kabla ya kwenda kwenye Afrika. Tuanzie na haya mataifa ambayo tupo yametuzunguka.
Yametuzunguka. Mataifa ya Burundi, Burundi itapatwa na msiba. Msiba gani, wa saizi gani sijui, lakini kutatokea msiba na tuhuma za mashtaka kwa baadhi ya viongozi. Huko Rwanda kutakuwa na taarifa za ajali na matukio fulani kama akishirikina hivi yatasikika hapo. Kenya kutakuwa na msiba utakaoshuhudiwa pamoja na tukio la uharibifu itakayoambatana na taarifa ya mashtaka kwa watu maalum ama watu maalum, watu wenye majina. Matukio hayo ya ajali ama msiba yatagusa kundi la watu au mtu mwenye jina au mtu maalum. Upande wa Kenya bado Rais Ruto yeye atakuwa katika hatari ya kupatwa na tukio la kumuudhi au tukio la hatari la ghafla, yani litakalokuwa linamhusu yeye, la hatari la ghafla. Hicho ndio kitu nilichoona. Uganda ako wao watakuwa wanapitia tukio la ajali. Kutakuwa na matukio ya ajali ambayo yatakuwa yanalenga mauti kabisa, yani sio ajali tu za kawaida, ajali inayotaka kulenga kuua kabisa. Lakini kunaweza kuwa pia kuna ajali za kawaida. Na kwa Afrika kwa ujumla, kwa majina ya mataifa hayo, kabla tujaingia mataifa mengine ya mbali, haswa mataifa yenye majina BKT, mapigano, vifo, majanga ya uharibifu, mashtaka yatakuwa yanagusa hayo mataifa. Nadhani kwa mataifa jirani tayari. Kwa mataifa jirani tayari.
Hapo kwenye mataifa ya jirani tayari. Okay, twende kwenye sura sasa ya Afrika nzima.
Afrika nzima nadhani tuiweke katika haya niliyozungumza haya.
Okay, mataifa mengine mbali na bara la Afrika.
Kwa sababu kwa mfano South Africa kwenye Afrika nzima, South Africa wako majira ya mafuriko na maandamano. Wao vikao vya mjadala, mafuriko na maandamano, lazima kati ya yanayosema mtayasikia mwezi huo South Africa. Mfano South Africa. Ya, mtasikia mataarifa kama hizo. Mfano kama mataifa kama najaribu kuchagua baadhi ya mataifa kwa sababu mengine sioni jambo ambalo naweza yani jambo la nani sana. Lakini mataifa kama kuna Mozambiki, Msumbiji yenyewe ni kawaida tu. Tukija labda actually mataifa ambayo tunaona tunataja haya ni nisipoteze muda sana.
Sawa. Tunaendelea pamoja nawe, twende katika habari.
Labda nigusie taifa la mtu mmoja maarufu Burkina Faso. Kutakuwa na taarifa ya msiba Burkina Faso na tukio linalohusiana na mambo ya kijeshi Burkina Faso mwezi wa sita. Burkina Faso. There will be the event of death and the action of military action in Burkina Faso. Kwa hiyo Burkina Faso ni hayo yanayotakiwa yanayotarajia kutokea kwa Burkina Faso. Okay. Nimemaliza.
Tumemaliza kwenye upande wa mataifa ya Afrika.
Upande wa mataifa hayo ya Afrika nimemaliza.
Mataifa mengine alafu unamalizia na habari za dunia.
Labda mataifa makubwa kama Ulaya, Marekani, Russia. Russia kuna taarifa zitakuwa zinasikika za zimekaa kama za kishirikina pia. Yaani kama mambo ya kishirikina hivi, yaani watu watashangaa mbona kama vile kuna mkono wa kitu fulani hivi. Russia kutasikika maajali kwenye nchi yao. Ziwe ajali za ndege, ziwe ajali za nini, lakini kutasikika maajali. Russia, taarifa za kuugua kwa watu maarufu au mtu maarufu kutasikika. Mambo ya Russia yatakuwa ni hayo. Ulaya, mfano kama nchi za Uingereza, wao kutakuwa na tukio linalowahamisha watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ukitokea maandamano sio jambo la ajabu, lakini pia kuondokewa kwa ajili ya mataifa, kuondokewa, taarifa za watu kuondokewa au kufariki au mtu maarufu kufariki ni jambo ambalo linatarajiwa kwa mwezi wa sita, kwa sababu unaonekana kuondokewa msiba. Sasa manake kukitokea mafuriko yanaweza yakapiga maeneo yakaua, ama kukitokea mambo ya hali ya hewa, maana inaonekana ni majira ambayo ya nuru ambayo huwa yanaambatana wakati mwingine na hali ya hewa Ulaya. Kwa hiyo watu wanaonekana kuhamishwa kutoka eneo moja kwenda lingine.
Eneo lingine.
Marekani na Ulaya kuna maeneo ambayo kutakuwa na matukio yanayosababisha wa move. Sasa inawezekana ni hali ya hewa ama ni kwa ajili ya vitu fulani. Lakini pia mataifa hayo likitokea tatizo la kuwaondoa watu, kuwarudisha makwao, watu wasishangae. Ingawa watu wa Ulaya wanapendaga sana nikisema mambo ya kugusa mataifa yao, wananijia kuniuliza, au ndio sisi tutaondolewa huko? Au ndio sisi? Yani inaonekana hivyo kwamba kuna kuondolewa watu. Sasa inawezekana na move kutoka ndani humo humo au wanaondolewa kwenye hiyo nchi kwenda taifa lingine. Taarifa tu zenyewe zitaongea jambo ambalo linafanana na hili. Nadhani Israel na Iran wao watakuwa bado katika hali ya uhasama, yani inaonekana chuki mwezi wa sita baina ya mataifa itakuwepo, na majeraha, majeruhi, chuki na majeruhi itakuwepo mwezi huo. Alafu kunaonekana kama usaliti, yani watakuwa wakipanga jambo kwamba labda tusitishe mapigano, wanageukiana mwezi huo wa sita. Kwa mwezi wa sita, jambo ambalo natakiwa nizungumze la kipekee pia, taarifa za makafara na za kishetani shetani na ushirikina zitasambaa katika mitandao. Yaani kuanzia mwezi wa sita huu mpaka mwezi wa nane zitaanza kusambaa taarifa za mambo ya kishirikina, mambo ya ushetani shetani. Yaani hapo ndo ataanza shughuli mwenyewe mzee wa giza, yani ataanza shughuli. Nadhani kitu kama hicho. Hapa nimalizie watu wa majina, watu wa majina afu tuendelee. Watu wa majina BKT wajiombee sana, PGY waombee hatari za kiafya, uchumi na mahusiano. Watu herufi W, E N, waombee mahusiano yao na afya zao. Hapa nimeongea kwa kifupi, lakini yanayokwenda kutokea kwa baadhi yao ni mazito. Miongoni mwa hawa wanatakiwa wakihisi dalili za afya wakapime, hawa waliotaja wakapime haraka sana. Wakizembea tu linakuwa kubwa. Ugomvi ukitokea mdogo tu unakuwa mkubwa. Jambo linatokea dogo tu hasara. Kwa hiyo wengine watanitafuta, najua wengine watanitafuta kwa ajili ya kuchangia madhabahu na kuweza kujua kwa undani nini kinaendelea. Nadhani huku nimemaliza. Kuna mengi yanatokea duniani, ila mimi nimeamua kusema kwa uchache, siwezi kuyamaliza mambo ya dunia hii. Ni mengi sana. Haya nimesema kama ishara tu. Tuokoe muda kama kuna jambo lolote.
Sawa, katika unabii kuna maswali mawili ya nyongeza.
Sawa.
La kwanza, kuna habari nyingi na kuna matumaini mengi na kuna maswali mengi juu ya Watanzania kuhusiana na mwenyekiti wa Chadema kuachiwa huru. Je, kweli ataachiwa huru?
Ya kuhusu kuachiwa huru kwa Tundu Lissu.
Ndio.
Yaani nikiangalia majira, yeye majira yake ya kuachiwa ni mwezi wa 7.